Victor, nimechoka sana. Hebu niache basi. Nitakupa kesho, mimi sipo sawa. Naumwa. Au unaniona mimi niko sawa? Rina, acha kunizingua. Unaelewa wewe? Yaani acha kunizingua kabisa. Yaani acha kunizingua kabisa. Kwa hiyo unataka humu ndani wewe ule bure tu, uvae bure, au sio? Sitaki upumbavu. Panda kitandani unipe. Sitaki kutumia nguvu kabisa. Nimechoka sasa jamani. Kwa nini lakini? I say, sikumaliza hata maneno nikapigwa kibao. Da! Yaani kuchoka kumbe ni kosa nalo. Tena ni kosa kubwa mpaka naadhibiwa. Ila huyu kaka jamani. Akanambia sikia, nakuhitaji sasa hivi. Mbona jana sijakushika? Oya, usinivuruge. Vua nguo, kaa pale juu ya kitanda. Mnadhani nafanyaje sasa? Basi nikavua nguo kinyonge sana, nikapanda kitandani, nikalala chali. Victor naye akafanya hivyo hivyo. Akaanza kushughulika na mimi. Aisee, nisiwe muongo, kwa kweli sijawahi kusikia raha yoyote ya kushiriki tendo na huyu mwanaume. Always ni huwa kama ananilazimisha tu, wala hakuna cha zaidi. Basi nikamwacha akajihudumia mpaka alipolizika. Akainuka akavaa suruali yake ya chini, afu nguo nyingine akabeba akatoka chumbani kwangu. Aisee, moyo unaniuma sana. Ni mwaka sasa toka nimeolewa na huyu mwanaume. Sio tu mwanaume. Victor ni mume wangu wa ndoa. Nimefunga naye ndoa kabisa ya kanisani. Yaani yeye ni mume na mimi ni mke. Ila acheni tu. Ngoja nijitambulishe kwenu. Mimi naitwa Marina Frank Justin. Wengi wamezoea kuniita Rina. Mi bwana, baba na mamangu walifariki nikiwa kidato cha sita. Na kiukweli shuleni nilikuwa na akili kweli kweli. Ila wazazi walipofariki, hata kidato cha sita sikufanikiwa kumaliza kwa sababu ya ada. Kwa sababu ndio ilikuwa naingia kidato cha sita, ndipo wazazi wangu wakafariki. Nilikuwa nasoma shule ya private hapa hapa mkoani Morogoro, na ndio nilipokuwa naishi na wazazi wangu. Ila sasa baada ya kufariki, shoga yenu nikachukuliwa na shangazi. I say, shangazi yangu ni mlevi mbwa. Unajua ni mlevi. Yaani kwanza nilikuwa nateseka sana. Yeye ndo alikuwa anaiba nguo zangu anaenda kuuza, anapata pesa kunywea pombe. Yaani badala anisaidie yatima ndo akawa anazidi kunididimiza. I say, alikuwa na wanae wawili na wao akili zao kama za mamao jamani. Nimeishi nao kwa shida sana. Ila shangazi alikuwa anaishi Moro vijijini huko. Kwa hiyo baada ya wazazi wangu kufariki ilibidi nikaishi nyumbani kwake. Sasa shangazi yangu ndo aliyeniletea huyu mchumba wangu eti niolewe, huyu Victor. Sikuwa nataka kuolewa kabisa kwa sababu kama msichana bado nilikuwa na ndoto zangu, lakini wapi? Unadhani walinisikiliza? Sababu mnajua Victor bwana ni mwanaume ambaye ana pesa zake mno na ni mfanyabiashara mkubwa. Hapo Morogoro mjini kila mtu anamfahamu. Alipokuja kwa shangazi kusema kwamba anataka kunioa, yaani shangazi yangu hakujiuliza mara mbili mbili wala hakuniuliza. Ni moja kwa moja ilipitisha ndoa. Kiukweli niliumia sana. Na kama masiara nikaolewa nikiwa na miaka 19 tu. Ndio nikakutana na huyu mwanaume. Wala sikuelewa kwa nini alinioa kwa sababu hata yeye mwenyewe hakuwa ananipenda kabisa. Na haya ndio yalikuwa yanatokea kwenye hii ndoa ambayo mpaka muda huo nilikuwa na mwaka mmoja nateseka. Kwanza Victor hakuwa anataka nitoke niende kokote kule. Naweza kusema kwamba mimi ni mtu wa ndani tu. Tena ndani kwake ana ulinzi mkali sana. Kuanzia getini mpaka ndani. Victor ni kama jambazi naweza kusema. Kwa sababu niligundua kwamba ni muuzaji mkubwa sana wa madawa. Japokuwa ana kampuni kubwa sana ya bidhaa anayoimiliki. Huyu kaka ukimuona ni very smart, lakini ni ana roho mbaya sijapata kuona. Victor kunipiga ni kawaida sana na anapiga vibaya sana. Sitamaniki kabisa kumuuzi kwa chochote kile. Kiukweli hii ndoa kwangu ni mateso sana. Mimi sitoki nje na nikitoka ni kwa dharura sana. Tena ni lazima nitakuwa na yeye. Maybe labda amealikwa party na wenzie na anatakiwa kuwa na partner ndo atanichukua mimi. Na sio mara zote anakuwa na mimi.
Labda kama anafukuzia dili la biashara ili asionekane muuni ndo atanichukua mimi nitaenda naye. Mimi nikiumwa ilikuwa dokta anakuja kunitibia nyumbani. Yaani sio mimi kutoka labda kwenda hospitali, hapana. Na hapo nilipokuwa nakaa hakuna mtu ambaye alikuwa anakanyaga yeyote, hata ndugu yangu. Na wala mimi sijawahi kumuona ndugu yeyote wa Victor toka amenioa. Na wala sikuwa naelewa chochote kumuhusu ndugu yake yeyote wala kumuhusu yeye. Yaani shangazi yangu alijua kunitupa mimi. Victor hakuwa mkubwa sana kwa sababu kipindi ananioa mimi huyu kaka alikuwa na kama miaka 35 hivi. Mimi nilikuwa na miaka 19. Ila sasa ni kama kanioa mimi kujituliza kingono. Mimi sifanyi kazi yoyote kwake. Ana wafanyakazi wawili wa kiume ndio wanafanya kazi zote. Mimi kazi yangu ni kumburudisha tu. Na hakuna siku ananiacha. Ananilala kila siku. Yaani mara chache chache sana ndo anakuwa ananiacha. Na hapo anakuwa labda hayupo nyumbani ndo nakuwa naponea chupuchupu. Victor haelewi mimi naumwa, haelewi nipo katika siku zangu, haelewi chochote na hajali chochote. Yeye akitaka mimi nimpe tu. Kiufupi naumia sana. Naumia sana juu ya huyu mwanaume. Kingine Victor hataki nizae, yaani ameshanitoa mimba zaidi ya 4. Tangu tumefunga ndoa. Ishu anataka tufanye muda wote tu na ananimwagia ndani, lakini hataki nizae. Nawezaje sasa? Nikidaka mimba tu anaitwa nurse, anakuja ananitoa. Aisee, nilikuwa ni mwanamke wa kuumia sana, ila sina sauti. Siwezi kuongea wala kusema kwa sababu namuogopa Victor kuliko nyoka. Maana Victor mara kwa mara huwa anaongea na simu, alafu anawapa watu amri ya kuua. Aisee, huyu mwanaume acheni. Naweza kusema kwamba nilikuwa naishi na jambazi. Yote haya ni shangazi ambaye amepewa pesa kwa ajili ya kuniuza mimi. Sidhani kama hata alikuwa ananiulizia mimi. Na hayo ndio ilikuwa ni maisha yangu. Naomba niendelee sasa. Basi alivyotoka chumbani kwangu nikajua anaenda chumbani kwake kwa sababu hatulali chumba kimoja. Na nashukuru sana silali naye. Ah, mwanaume anatisha huyu. Yaani ukimuona kwa nje na kwa ndani anatisha sana Victor. Basi nikainuka kinyonge sana nikaenda zangu kuoga. Nikatoka nasikia mlango unagongwa. Ikabidi nifungue, nikamkuta ni Bige. Huyu Bige ni mmoja kati ya houseboy wa humu ndani. Akanambia, madam, nikuletee chakula ndani ama nikutengenezee mezani? Nikamwambia leo nimeshiba, sijisikii kula kabisa. Akanambia sawa madam, lakini ungekula kidogo. Mimi sikutaka maongezi. Nilichokifanya pale nikabamiza mlango wangu, nikavaa nguo zangu nikajilaza kitandani. Nilikuwa nimeshika tumbo langu, maana tayari nishajigundua kwamba nina mimba nyingine. Na lazima Victor atoe hii mimba. Mpaka kuna muda nilikuwa nahisi kabisa kwamba Victor atakuwa na ushirikina. Na hizi mimba anazozitoa pengine ni kama sadaka. Sikuwa namuelewa kabisa huyo mwanaume. Na naanzaje kumuuliza? Namuogopa sana. Yaani Victor anatisha. Akirudi humu ndani kila mtu anamuogopa. I say, acheni tu haya maisha bwana. Sikuwa na jinsi tu. Basi nikavuta shuka langu nivute tu. Lakini niliwaza sana. Haya maisha mpaka lini? Ina maana mimi nitazeeka nikiwa mtumwa wa ngono. Niliwaza kabisa kutoroka, ikiwezekana nimuokoe huyu mtoto aliyeko tumboni. Basi nikajipumzisha zangu tu. Namuelewa Victor. Akishanitumia huwa hajali chochote kile kuhusu mimi. Nimekula au sijala, yeye kwake ni sawa tu. Anakuwa busy na mambo yake na maisha yake. Kwa muda wote huu ambao mimi nimekaa naye Victor, kwa kweli sijawahi kumuelewa kabisa. Sijawahi kuelewa hata anapenda nini. Sijawahi kujua anapenda labda kufanya nini, na hata rafiki yake wa karibu nilikuwa simjui. Nadhani msikilizaji utakuwa umenielewa kwamba nilikuwa sielewi chochote ambacho kinaendelea kuhusu huyu mwanaume zaidi ya zile characters zake ambazo alikuwa ananionyesha. Victor ni mtu wa peke yake peke yake sana. Na mara nyingi sana anakuwa ni mtu wa hasira tu. Ndio yupo hivyo. Mimi kupigwa naye dakika 2 tu. Namuogopa sana huyo mwanaume. Yaani sijawahi kuwa na raha naye hata siku moja. Na bikira yangu mimi alitoa yeye, lakini wapi?
Hakuna jipya yani. Basi nikalala nikiwa na mawazo sana. Asubuhi nikaamka zangu mapema, nikaoga nikavaa vizuri. Nguo huwa ananinunulia sana tu. Hata nikitaka kutoka naye, ataniagizia nguo na mtu wa makeup. Yaani kwake pesa haijawahi kumsumbua kabisa. Na kuhusu pesa, Victor ana pesa sana. Basi nikakaa tu kitandani kwa sababu sikutaka kuonana naye hii asubuhi kabisa. Kwa sababu najua kwamba huwa anakunywa chai aende kazini. Kwa hiyo nikatulia sana. Basi nilitulia mpaka mida ya saa 3 ndo nikatoka sasa. Nikamuuliza Mike kwamba ameshaondoka huyu. Mike akaniambia ndiyo madam. Huyu Mike naye pia ni houseboy. Kwa hiyo kuna houseboy wawili kama nilivyotangulia kusema mwanzo. Mmoja ni Mike na mwingine ni Bige. Na wote naelewana nao tu. Na wanaziona shida ambazo nazipitia kwa huyu baba. Ila na wao ndo wapo kimya. Ila hapa nyumbani kwangu huyu Mike huwa anaenda na kurudi, lakini Bige ndo kila siku masaa 24 yupo ndani. Na hii nyumba ni kubwa na ya kifahari sana. Yaani ya kifahari sana. Nikisema huyu baba ana pesa, aisee ana pesa kweli. Basi Mike akaniambia ndiyo ameshaondoka. Ndo nikaenda mezani nikachukua yai moja tu, nikala nikaacha. Wala sikujisikia kula tena. Sikuwa na appetite. Basi nikaenda zangu chumbani kwangu kupumzika. Mchana nilipitisha chakula nikasema kwamba nitakula jioni. Aisee, hapo yote ni mawazo tu juu ya hii ndoa. Yaani sikuwa na mwili wangu kabisa. Nilikonda kweli kweli. Mawazo yalikuwa ni mengi sana na ndoa yangu ilikuwa ni ngumu mno. Hapo nimekaa najua kwamba akirudi tu lazima aje anataka tendo. Na hana muda wa kumwandaa mwanamke. Yaani ni ananiingilia tu mpaka anakuwa ananichana sana huku chini. Aisee, acheni tu. Basi hii siku mpaka saa 3 za usiku nikasikia kimya. Ndo nikatoka chumbani sasa. Nikamkuta Bige. Akanambia vipi madam? Nikamwambia kwani huyu hajarudi? Akanambia hapana madam, leo wala hajarudi. Na mpaka muda huu saa 3 labda arudi. Kwa sababu anarudi saa 12 kamili jioni unamkuta yuko nyumbani. Hii siku nilifurahi kweli kutokurudi kwake. Nikatamani hata apate ajali ya gari afe kabisa huko. Yaani nilikuwa namuombea mabaya tu, na huo ndo ukweli. Basi nikatoka zangu, nikala chakula cha usiku, ndo nikaenda zangu kupumzika. Na kweli hii siku nililala mpaka asubuhi salama kabisa. Mzee si hayupo? Basi asubuhi nikaingia bafuni nikaoga vizuri. Ile natoka tu namkuta Victor kakaa kitandani kwangu. Afu kashika bastola anaitazama. Aisee, niliogopa sana. Yaani nilistuka mno. Victor akaniambia unaiogopa hii silaha? Wala usikonde. Hii imetoka kufanya tukio usiku wa kuamkia leo. Na wala sio wewe Rina. Naomba haki yangu. Kwa sababu jana sijakukamata kabisa. Aisee, nikamsogelea tu bwana, akanivua nguo kama kawaida, akanipalamia kama kuku, akanishughulikia sana mpaka alivyoridhika akaniacha. Akavuta bastola yake akatoka kuelekea chumbani kwake. Aisee, huyu kaka huyu ataniua mimi. Basi aliporidhika sasa akaniacha. Akanishughulikia mno mpaka akamaliza ndo akaniacha. Basi alivyoniacha akaniangalia sana, nikastuka mno. Mbona ili jicho? Akaniuliza una mimba? Aisee, nilistuka. Nikasema hapana. Akaniuliza unanidanganya mimi? Nikasema Victor, mimi sina ndugu. Naomba kuzaa please. Victor akasema kelele mpumbavu wewe. Nani kakwambia mimi nataka mtoto mjinga wewe? Kwa nini unajiachia mpaka unazaa? Nimesema sitaki unizalie. Nini uelewi? Nikabaki naumia tu. Hapo hapo akampigia simu nesi wake. Akamwambia oya, njoo ufanye kinachomuhusu kwa huyu mwanamke. Kabeba tena mimba. Aisee, akainuka kwa hasira akatoka chumbani kwangu kavimba kweli kweli. Nikabaki nimekaa kitandani tu kunalia. Kwa sababu da, haya mambo haya acha tu. Basi haikupita hata dakika 30 yule nesi akaja. Afu ni mdada tu. Akanipa vidonge vya usingizi, nikazima, akanitoa tena hii mimba. Na hii mimba ilikuwa ni mimba yangu ya 6. Nilipostuka nililia sana. Yule nesi akaniambia unalia nini?
Hebu acha kujiachia kwake. Mtu hataki kuzaa na wewe, atakuwa anakuulia watoto kila siku, afu mwisho atakuja kukuua na wewe mwenyewe. Pole. Au unadhani atakupenda huyu kwa kumzalia? Aisee, Victor namjua. Sio wewe tu, hata hawala zake wa huko nje wote anawatoa mimba, na mimi ndo ninayewatoa mimba. Nikamwambia nashindwa kumzuia sasa. Yule dada akaniambia sikia nikwambie, na kuweka kijiti, atakuua huyu. Nikasema sawa. Basi akaniweka kweli kijiti. Akanambia hapa hutozaa tena, pole. Nikasema asante. Yule nesi akaondoka zake. Aisee, niliumwa wiki 2. Kufanya hilo jambo sio swala dogo. Huo muda wote naumwa, huyu mwanaume hakuwa na muda na mimi kabisa. Na hakuwa hata ananijulia hali. Siku hiyo ndo kidogo nimeanza kupata afadhali. Naona ndo kaja chumbani kwangu sasa. Akaniambia nimekuja kupata huduma leo. Nikasema kwani Victor, hujui kama mimi naumwa jamani? Si umetoka kunitoa mimba kwa misukule yako. Hata sijapona vizuri unataka tena. Hayo mambo mimi sitaki. Victor akaniangalia sana. Afu akaniambia hebu ongea tena. Sijakusikia na umenivimbishia sauti kabisa mimi, sio? Nikasema bwana mimi nimechoka. Kama vipi niue tu. Akasema okay. Akanisogelea, akanikaba kweli kweli. Nyie mpaka pumzi ilikuwa inataka kukata. Ndo akaniacha. Nikaanza kutweta na kukohoa sana. Na nikawa naemea juu juu. Akasema vipi? Nikumalizie kukua. Na uzuri shangazi yako nikimpa pesa wala haulizi tena kuhusu wewe. Nikabaki namwangalia tu kwa sababu hana masiara huyu mwanaume kabisa. Akanambia vua nguo, nimelipa mahari mimi. Akanambia vua nguo, nimelipa mahari mimi kukuoa. Tena shangazi yako alitaka pesa kubwa sana. Kwa naomba usinivuruge. Ishu zako za kuumwa mimi hazinihusu kwa sababu nishakueleza kwamba usibebe mimba. Kwa kama umbeba mimba mimi sihusiki. Full stop. Nyie, huyu baba ni muuaji. Hamwezi kuamini, sijapona vizuri akaniingilia tena. Na alifanya kwa muda mrefu sana. Niliumia sana. Yaani sana. Alipolizika akavaa zake akasepa. Nikaona huyu mwanaume ni muuaji, atakuja siku moja kuniua kabisa. Nikasema hapana. Huyu inabidi nimuue mimi. Nikaona ngoja. Huyu nitamuua siku sio nyingi. Basi nikaenda zangu kuoga nikavaa, nikatulia chumbani kwangu nikiwaza sana. Nimfanye nini huyu mwanaume ili niwe huru na maisha yangu? Kwa sababu mimi kutoka tu siruhusiwi. Yaani nina walinzi na wanalijua hilo. Yaani mimi ni ndani tu. Hata simu sipewi yani. Na sina simu kabisa. Niko kama mtumwa tu na sina raha ya maisha yoyote ambayo naipata. Basi mimi nilipotoka kuoga sasa nikatoka zangu sebuleni tu. Angalau hata nije kuangalia TV. Ile nafika sebuleni tu nakuta yupo Victor. Alikuwa anaangalia mpira. Ila kama usingizi umempitia hivi. Aisee sikuoji. Nikaingia jikoni nikavuta kisu. Afu nikatoka sebuleni. Nikamsogelea taratibu sana. Kisha haraka nikataka kumchoma. We! Yaani ile ghafla tu akafumbua macho, akanidaka kile kisu. Nikawa najitahidi kumshindilia lakini wapi, akanisukuma. Akanambia da, umefikia pabaya sana. Wewe ndio unataka kuniua mimi? Wewe ndio unataka kuniua mimi? Wewe unataka kuniua mimi nakuuliza? Nikasema ndio nataka kukuua. Na kama nimekukosa leo basi siku yoyote ile nakuua nakwambia. Sikupendi na nakuchukia sana mshenzi wewe. Unafanya maisha yangu kuwa ya mateso sana. Victor akacheka sana. Baada ya hapo akavuta glasi yake ya pombe, akanimwagia usoni. Akaniuliza unaota au bado nikumwagie nyingine? Nikanyamaza kimya. Akanambia leo umenikosea sana. Sasa nitakuonesha. Akanivuta na kwambia, nikawa nagoma. Lakini akawa ananiburuza kwa nguvu sana. Nikawa nasema sitaki jamani, niache. Kwani ndo alinisikiliza? Ndo kwanza akawa ananipeleka nje ya nyumba. Kuna chumba kingine kidogo kipo huko. Alafu ni kubaya mno. Sikuwahi kuingia lakini niliogopa kwa sababu nilikuwa naona mpaka michirizi ya damu kwenye kile chumba. Victor akaniambia sikupigi. Wewe nitakuua alafu nitakosa demu mwenye ua tamu kama la kwako.
Lakini utakaa humu kwa siku 5. Aisee, akanifungia alafu akanizimia na taa. Jamani, kile chumba ni kinatosha sana. Kwanza mchana ni giza, usiku ni giza sana. Alafu kinanuka damu vibaya mno. Na hakina dirisha hicho. Nilipiga kelele kweli kweli za uoga, lakini wapi? Nyie, nilijibanza pembeni kabisa. Nilikuwa naogopa sana na natetemeka kweli kweli, nahisi kama nauliwa. Kile chumba kilikuwa kinatisha mno. Nilikuwa naogopa sana mimi. Mungu wangu. Nilikaa mle mpaka asubuhi kama masiara. Na serious nilikaa siku 3 tu. Nilichoka sana. Yaani nilichoka, njaa ilikuwa inaniuma sana. Na mle ndani ni kama kuna maluelue hivi. I say, mpaka siku ya 5 msikilizaji, ndo Victor alikuja kunifungulia. Akaniburuza mpaka nje. Hata nguvu sikuwa nayo bado. Yaani sikuwa sawa hata kiafya. Akaniambia ukijaribu kuniua tena na wewe ndio utakuwa mwisho wa maisha yako, pumbavu wewe. I say, akaniacha hapo hapo nje akaondoka zake kazini. Mike na Bige ndo alikuja kunisaidia wakaniingiza mpaka chumbani. Nikajikokota mwenyewe nikaenda kuoga kwanza, kwa sababu na mimi mwenyewe nilikuwa kama nanuka damu. Yaani nilielewa kwamba kwenye kile chumba Victor anauliaga watu. Nyie, naishi na mwanaume gani huyu? Ni mwanaume wa design gani ambao mimi naishi naye? Nilipotoka kuoga nikavaa vizuri ndo kina Bige wakanipa uji kwanza, kwa sababu sikuwa nimekula chochote kwa siku 5. I say, acheni kabisa. Nikanywa uji nikatibua tumbo langu. Nikaenda kutapika uji wote. Nilipotapika sasa nikaona nipumzike tu. Nikanywa dawa nikalala kwa sababu tayari kama nishaanza kuhisi nina homa kali sana. I say, nililala siku nzima mimi. Jioni kabisa ndo kina Mike wakaniletea chakula cha maana nikala. Kisha Mike aliomba kuongea na mimi sasa. Huyu Mike ni kama umri wangu, yani kama tunalingana. Ila Bige ni mkubwa kwangu. Mike akanambia pole sana madam. Nikasema asante. Akanambia madam, kuwa mpole. Huyu mtu ni hatari zaidi ya unavyohisi wewe. Kwanza humu ndani ana kamera. Kwa mfano hapa ananiona kwamba nipo chumbani kwako na ananiona kwamba mimi naongea na wewe. Nikashtuka sana. Nikasema kumbe. Akanambia ndio, lakini nahisi hasikii sauti. Kwa hiyo akiniulizaga naongea na wewe namwambiaga tu kwamba nakusihi utulie na uache kumsumbua. Ila tulia, sisi tunamjua na kumuelewa sana Victor. Atakuua kweli. Na wewe bado ni mdogo sana na una malengo yako. Wewe tulia. Mimi nitakusaidia kutoroka hapa dada. Na nitakupa mbinu za kumtoroka. Nikasema nitashukuru sana Mike. Yaani nitashukuru sana kutoka hapa. Nitashukuru sana. Akanambia sawa, mimi niko pamoja na wewe. Afu kuwa na amani. Nikasema sawa. Basi baada ya mazungumzo yale Mike akaondoka. Aisee, hapo angalau nilipata tumaini jipya mimi. Nikaona kama nitatoroka itakuwa safi kabisa. Nikasema nitaenda mbali walai. Huyu kaka hatokaa kuniona tena mimi kwenye maisha yake. Basi hapo nikapata amani kabisa. Nikabaki nimejilaza tu kitandani huku na tabasamu kweli kweli. Niliona tumaini jipya na kujichomoa kwa huyu Filauni mshenzi kabisa. Muuaji kabisa huyu. Basi hii siku huyu baba hakurudi kabisa. Nikashukuru sana. Na hapo hata nikifunga mlango wangu yeye anakuja kufungua kwa kutumia kadi tu. Anaingia ndani. Nyie, ili jamani lijambazi kweli kweli. Najuta kulifahamu na kulijua mimi. Maana nakumbuka siku namuona na siku tunaoana hakuwa hivi kabisa. Balaa lilianza chumbani siku ya kwanza kabisa. Ndo nilimuelewa vizuri sasa. Na ndo nilijua kwamba naishi na mwanaume wa aina gani walai. Basi kesho yake mapema sana niliwahi kuamka zangu nikiwa na raha tu. Nikielekea jikoni kwa Mike sasa. Nikakuta anapika. Nikamuuliza Mike, natorokaje sasa hapa? Akanambia sikia, ishu ya kutoroka hapa ipo mikononi mwake. Alafu kama ukitorokea hapa tukiwa ndani wote tunakufa. Yaani atatuua wote. Huyo mshikaji ni ana roho mbaya sana. Nikamwambia usinihadithie, naelewa sana. Ni mwaka sasa, nashindwaje kumuelewa mwanaume anayejiita mume wangu.
Mike akaniambia siku akitoka na wewe ndo uchangamke huko utorokee huko huko. Nikasema ah, kumbe. Akaniambia ya. Na nilimsikia anaongea na simu juzi kwamba ana kikao kikubwa sana na business partner wake. Najua lazima atakuchukua. Hawezi kwenda na awala huko. Nikasema ya, atanichukua lazima. Akanambia sasa leo nikikuletea chakula chini ya sahani nitaweka bahasha, alafu nitakuwekea pesa kidogo na namba yangu ya simu. Sikia, kimbia mbali sana. Na kushauri usiende Dar. Hapo ni kama chooni kwake. Nenda mbali sana ambapo utakuwa salama. Na kuonea huruma sana dada yangu kwa maisha ambayo unayaishi. Na wewe ni binti ambaye una ndoto zako. Nikasema nashukuru sana kwa kunielewa Mike. Nitakulipa kikubwa siku moja. Mike akaniangalia sana, akaniambia usijali. Nikajikuta tu nacheka sana na Mike. Basi na kupika nikamsaidia na kuambia. Nikiwa namsaidia kupika Mike, Victor akaingia jikoni. Niliona Mike kastuka sana. Victor akasema, Mike, uelewi majukumu yako? Mke wangu anafanya nini jikoni? Nikasema namsaidia kupika tu, wala hakuna kibaya ambacho nakifanya humu. Victor akasema sikusikilizi wewe, naomba unyamaze. Mike, nakuuliza wewe. Mike akajibu kwa kutetemeka sana. Akasema bosi, nisamee sana. Alisema tu kwamba kuna kitu anataka kujifunza kukipika, kwa ndo nikaona niwe naye. Victor akacheka sana. Akasema Mike, angalia sana usije ukapoteza maisha yako kwa vitu vya kipumbavu sana. Akasema Rina, rudi chumbani kwako haraka sana. Basi mimi haraka nikarudi ndani kwangu. Nikawa naogopa sana isijekuwa akasikia maongezi yetu. Lakini nikajipa moyo kwamba hapana, huyu hajasikia maongezi yoyote yale. Basi nikaingia chumbani kwangu. Hey, akaja sasa ndani kwangu. Nikaogopa sana. Moyo wangu ulikuwa unadunda kwa kasi mno. Yaani kumuona tu namuogopa kinoma. Lakini akaja akakaa kitandani karibu kabisa na mimi. Akasema Mike alikuwa anakuambia nini kilichokufanya ukatabasamu vile? Nikabaki kimya. Akaniambia unajua kama wewe ni mke wangu na haijalishi nini ambacho kinaendelea kati yetu, lakini wewe bado ni mke wangu. Hivi unalielewa hilo? Nikaona kama alichizi hili. Hivi anaelewa kweli maana ya kuwa mume huyu? Hata simuelewi kabisa. Akafoka kwa nguvu sana. Niambie Mike alikuwa anakufurahisha na nini? I say, kufurahi kwangu pia ni kosa. Nikasema kwa hiyo siruhusiwi kucheka mimi. Kwani Victor, mimi ni mkeo ama mtumwa wako? Victor akaniambia kimya wewe mpumbavu kabisa. Unaongea nini kwanza? Nitakupiga mpaka nikuue mimi. Au unanibishia? I say, nabishia wapi? Nikanyamaza kimya. Victor akaniambia kama unataka kuanzisha mahusiano yoyote yale na Mike, nitakuua wewe na Mike. Na sio nyie tu, nitaua mpaka familia zenu. Nikabaki kimya. Akatoka chumbani akabamiza mlango. I say, huyu mwanaume ataniua kweli. Yaani niliona lazima nitoroke hapa. Yaani sio sehemu ya mimi kuishi tena. Hainifai hata kidogo. Basi nikabaki kujifungia tu ndani. Na baada ya muda nikasikia mlango unagongwa, nikaenda kufungua. Nikamkuta Mike. Alikuwa kaniletea chakula. Nikamkaribisha akaingia na tray ambayo alikuwa akawekea chakula. Akaniwekea mezani kisha akatoka zake. Aisee, mimi nikawa nakula chakula. Lakini kwa akili sana. Na kweli chini ya sahani nilikuta kuna kibasha kidogo. Lakini kilikuwa kizito kidogo. Aisee, nilihakikisha ile bahasha haionekani. Nikavuta taratibu, nikasogeza kitandani, nikajifanya kama nimejilaza hivi. Nikaingiza ile bahasha chini ya mto wangu. Ile nimekaa tu hata dakika 5 hazijapita. Mwenye nyumba yake akaingia. Akanitupia nguo na viatu, akaniambia jiandae. Unakuja kupambwa hapa, tuna dina leo saa 2 usiku na mfanyabiashara mwenzangu. Aisee, Mike ni noma. Yaani alicheza mle mle. Nikasema leo lazima nimtoroke huyo mwanaume. Siwezi kukubali kufa nikiwa humu najiona. Hapana. Hebu nijaribu. Basi baada ya dakika kama 10 hivi akaja makeup artist, akaniremba sana. Aisee, mimi ni mzuri jamani. Na nina bonge la mshipa. Yaani kwa urembo tu kwa kweli nilijaliwa.
Nilikuwa nakonda sana kutokana na maisha magumu ya huyu baba. Basi nilipodolewa vizuri sana, nikasaidiwa hadi kuvaa vazi langu na kiatu changu kizuri. Kiufupi nilipendeza mno. Yaani ukiniona tu unajua kabisa kwamba mimi ni mrembo. Na unajua tu kwamba namilikiwa na mwanaume mwenye pesa zake. Kabla sijatoka nikavuta kile kibahasha nikakiweka kwenye sidiria yangu sasa. Aisee, nilipotoka chumbani Victor aliniangalia sana. Akaniambia umependeza sana mke wangu. Yaani nilikaa kimya tu, wala sikumuitikia. Akaniambia okay, utaki kunitikia? Kweli unipendi. Ila sasa mimi ndo mumeo na nitabaki kuwa mumeo. Nikabaki kimya, akanishika mkono tukatoka nje. Nikakuta na mabodyguard wawili. Naelewaga kwamba hii ni kawaida kwake. Eti analindwa, ni mpumbavu mmoja tu. Basi tukaingia ndani ya gari. Bodyguard walikuwa wamekaa mbele na mmoja wapo ni dereva, sie tulikaa nyuma. Huku nyuma mimi nilikuwa mbali sana. Nilikuwa na mawazo sana. Nilikuwa naomba mno leo nifanikiwe kumtoroka huyu muuaji mpumbavu. Basi nikatulia tu pale. Na hata yeye mwenyewe alikuwa busy sana na simu. Hapo kuna simu nyingine ni za haramu tu. Yaani huyu baba yaani ni mshenzi kweli kweli. Tukafika hoteli moja hivi kubwa sana, iko Moro mjini pale, ndio kikao chao kilifanyikiwa hapo. Huyo business partner wao yeye alikuwa na mke wake pia. Kwaona mimi ndo nikawa na Victor pale kama mke na mume. Tulisalimiana pale na wale watu, na muda huo nilimuona Victor amekuwa mkaka fulani hivi, very humble. Yaani huwezi ukamjua. Na hapo anajifanya ana mahaba kwelikweli kwangu nakwambia. Kumbe ni mnafiki anaye-act tu. Basi wakaongea mengi sana juu ya biashara zao. Mimi sikuelewa na wala sikutaka kuchangia lolote. Waliporidhiana wakakubaliana kupeana mikataba ya kazi kesho yake. Na baada ya maongezi ya muda tukaagiza chakula sasa. Hapo wale mabodyguard wako nyuma ya Victor na ule mwingine pia alikuwa na bodyguards wake. Walikuwa wamemsimamia nyuma. Basi mimi nikamsogelea Victor. Nikasema najisikia haja ndogo. Victor akaniambia nenda hapo kona hapo. Kuna choo hapo kidogo. Akanielekeza sasa. Akanipa na bodyguard mmoja eti anilinde. Aisee, mie chap nikaingia chooni huku ule bodyguard yuko nje. Kwanza nikatoa ile bahasha kwenye maziwa. Nikakuta kuna pesa kama 400,000 hivi. Nikaona sio mbaya. Na kuna kikaratasi ambacho kilikuwa na namba za Mike. Kisha kuna kimfuko kidogo ambacho kina unga. Niliponusa nikagundua kwamba ni unga wa pilipili. Nikasema yes, naanza na huyu aliosimama hapo nje. Basi kwa haraka sana nilitoka kwa spidi, afu nikamwagia ule unga machoni. Yaani nilivaa ujasiri na sikusimama mbali. Nilisogea karibu kabisa nikamwagia usoni, yalimpata machoni. Jamaa akaita mama, mimi wala sikumjali, nikamsukuma kisha haraka nikatokomea mlango wa pili. Nikaanza kutimua mbio kwelikweli. Nilifanikiwa kutoka mpaka nje ya ile hoteli sasa. Na bahati nzuri kwa pembeni niliona taxi. Nikaisogelea haraka. Nikasema naomba unipeleke nje ya mji. Dereva akaniambia sawa, panda chap dada. Nikapanda haraka sana. Nikashangaa nimeingia mle kuna watu wawili, yani dereva na jamaa wa pembeni. Kisha nilivyoingia mimi wakatoa vifaa wakanibana pua zao. Alafu ndani ya gari wakamwagia dawa ambayo ilinipa usingizi wa ajabu sana. Nikajikuta nimezima kabisa mimi. Nimezimia kabisa. Aisee, nimekuja kustuka najikuta niko chumbani. Tena kuzuri tu. Nikaanza kupaangalia. Nikawa nasikia kichwa kinaniuma sana. Yaani mno. Na nimechoka kweli kweli. Ndo navuta sasa kumbukumbu ya nini ambacho kimetokea. Ndo nakumbuka kwamba nilitekwa kwenye gari. Nikapiga kelele. Nikaanza kutetemeka sana. Aisee, nikasikia mlango unafunguliwa. Alafu akaingia mkaka mmoja hivi, Mwarabu. Huyu kaka ni mzuri sana. Ila kwa jinsi nilivyomwangalia nikajua kwamba huyu atakuwa ni jambazi kama Victor tu. Nikaanza kurudi nyuma ya kitanda. Yule kaka akasema, du, Victor anajua sana kuchagua walai. We ni mzuri sana. Yaani anafanya pazuri kweli kweli. Hebu nione uende na mimi nikapata chochote kitu kwenye maisha yangu. Nikasema wewe ni nani?
Na unataka nini kwangu jamani? Yule kaka akasema, oh, sijajitambulisha kumbe. Sikia Rina, mimi naitwa Maulidi. Mimi ni mfanyabiashara haramu pamoja na mumeo. Si unaelewa kwamba mumeo kuna biashara haramu ambazo huwa anazifanya eh? Nikabaki kimya. Akaniambia sasa bwana, mumeo amenidhulumu pesa zangu. Amenidhulumu milioni 800. Siwezi kumwacha hivi hivi. Kwa hiyo kuna mawili, anilipe pesa zangu au anipe wewe uwe mke wangu. Na ulivyo mrembo hivi, nitakutumia siku 3 tu, afu nitakuua kwa kukuchinja kama kuku. Aisee, kwanza niliogopa sana, yaani mpaka nilihisi kama aje nataka kunitoka, kwa sababu huyu kaka anaongea lakini haoneshi masiara hata kidogo. Nikaanza kulia. Nikasema naomba mnisamee niondoke jamani. Victor mimi hanipendi hata kidogo. Nitakufa tu hapa. Maulidi akacheka sana. Akasema mimi namjua sana Victor. Nimeshafanya naye sana biashara. Ana wanawake wengi sana. Kwa nini amekuoa wewe? Manake ana kitu na wewe. Sitaki kujua ni upendo ama ni kitu gani. Lakini kilichofanya kuoe ndio kitafanya nilipe pesa zangu. Nakupa simu uongee na mumeo. Mkonvince na muombe kwamba anahitaji pesa zangu cash. Bila ya hivyo unakufa. Aisee, akavuta simu akampigia Victor sasa. Haikuchukua muda simu ikapokelewa. Maulidi akanipa simu niongee na mume wangu sasa. Nikachukua ile simu. Nikasema Victor, nipo huku nitakufa. Nisaidie na kuomba. Victor akanambia, "Oh, upo kwa Maulidi?" Nikamwambia ndio. Amesema mlipe pesa zake ili aniachie. Please Victor, naomba unisaidie. Nikasikia anacheka sana. Akasema sasa hata akikuchukua wewe anadhani mimi nitatoa pesa kwa ajili yako. Kwa umuhimu gani labda uliokuwa nao? Mimi siwezi kutoa pesa ndefu hivyo kwa ajili ya mwanamke. Mbona wapo wengi sana? Alafu ni nani alikwambia ujaribu kutoroka? Sasa kilichokuponza ndo hicho. Ukahisi labda kunitoroka mimi utakuwa salama, Haya, pambana sasa. Nikasema Victor anataka kuniua, please tetea maisha yangu. Victor nakuomba, Victor nakuomba, saidia maisha yangu mimi. Akasema bwana, kama ni kufa wewe kufa tu, kwangu huna umuhimu wowote. Kisha akakata simu. Hapo aliwekwa loud na huyu Maulidi, kwa hiyo alikuwa anasikika vizuri. Aisee, yule baba akawa na hasira sana. Eti hasira zake akanifuata, akaanza kunipiga. Aisee, ya maisha ya cheni kabisa. Yaani hapo na maumivu ya kukataliwa tena, alafu na yeye anaanza kunipiga mangumi na kwambia. Aisee, anasema nataka pesa zangu. Nipe pesa zangu. Yaani as if mimi ndo nimeiba zile pesa. Can you imagine? Nilibaki nalia tu. Nilikuwa namuomba anisamee. Aisee, alinipiga huyu baba, alinipiga sana. Na mimi ni mweupe. Nikipigwa huwa natutumuka mno. Niliumia sana. Nilijuta sana kumjua Victor kwa sababu yeye ndio chanzo cha haya mambo. Pia nilikuwa namlaumu sana shangazi yangu kwa kuniozesha kwa mwanaume kama huyu jamani. Basi huyu kaka alipoona kwamba katosheka, akanambia nikija tena utanipa unachompa Victor. Aisee, nililia sana. Yaani nililia mno. Anataka kunifanyia nini tena huyu? Bora yule ambaye ananitumia kinguvu sawa, lakini ni mume wangu na tuna ndoa kabisa. Vipi huyu sasa ambaye simjui kwa chochote? Aisee, acheni kabisa. Nilitulia kwanza ndani nikijikokota sana. Nikasogea karibu na mlango kwenye kidude ambacho cha kuwekea ufunguo. Ndio nikawa nachungulia pale kuangalia nje ili nielewe kuna nini. Aisee, wala sikuona chochote kile. Nikajaribu kufungua. Nikatoka sasa huku nachechemea ili niangalie pa kutorokea. Aisee, ili nafika sebleni tu. Nastuka kuna watu kama wote na wameniona. Tena wameshika silaha. Nikajikuta nimekaa chini. Alafu yule Maulidi akaniambia, Rina, mbona una force tukuue mapema sana? Nikabaki kimya. Maulidi akasema usijaribu tena kutoroka hapa. Hautoweza hata kidogo. Yaani hapa kutoroka huwezi. Hapa ni mpaka mwanaume wako aje anipe pesa zangu. Full stop.
Si tunaelewana? Nimempa masaa 3 ya kujifikiria. Kama hajafanya hivyo, wewe ni mali yangu. Kwa hiyo nitakufanya ninachokiona mimi kitanipa burudani na kitanipunguzia machungu ya pesa yangu niliyodhulumiwa na Victor. Aisee nilibaki kimya tu. Maulidi akaniambia nyanyuka alafu rudi chumbani. Mbona nilinyanyuka nikarudi? Aisee, huko nilikuwa nalia huku namuomba Mungu anisaidie tu kwa sababu ndio kitu cha pekee kilichobaki. Nilimuomba sana Yesu wangu anitendee maajabu. Kama masiala, siku mbili zilipita niko kwa Maulidi nikiteseka tu. Lakini hakuwa ananiingilia ila kunizalilisha tu, kunishikashika sehemu zangu za mwili na kunichezea. Alikuwa ananifanyia hivyo, lakini hakuniingilia hata kidogo. Nilikuwa nalia tu, sina cha kufanya. Hata chakula wakinipa nilikuwa sili. Nilikuwa nahisi kabisa wanaweza wakaniwekea sumu. Yaani nilikuwa naogopa sana. Siku ya tatu sasa asubuhi Maulidi alikuja chumbani kwangu. Nikawa namuogopa sana. Akaniangalia sana. Akaniambia unaniogopa sana mimi? Vipi huyo mume wako? Umuogopi? Nikabaki kimya. Akaniambia Rina, kwani wewe na Victor mlikutana vipi mpaka mkafunga ndoa? Nikabaki kimya. Yaani hata kumuelezea siwezi. Maulidi akaniambia unajua Rina, nimeingiwa na imani sana juu yako. Nielekeze, huenda naweza nikakusaidia. Kwa sababu hata ile siku niliambiwa kwamba ulikamatwa ukiwa kwenye harakati za kumtoroka Victor, si ndio? Nikasema ndio. Maulidi akasema haya, niambie imekuwaje kuwaje mpaka Victor amekuoa wewe mrembo. Nilijikaza nikamsimulia kila kitu. Nikahisi huenda kweli atanisaidia. Nikamwambia tu kwamba nilazimishwa na shangazi yangu, na shangazi yangu anapewa sana pesa na Victor. Maulidi akaniangalia sana. Akaniambia unajua nini? Victor anakupenda sana. Nikabaki kimya. Akasema yani Victor akunipigia simu mimi kapaniki, eti usishikwe. Akaanza na kucheka. Nakwambia nikabaki najutia hata kumuelezea kwa sababu sikuwa naona kama kuna msaada tena. Maulidi akasema yule mpumbavu sijui unampa nini. Nilitamani nikuguse na mimi nione utamu wako, lakini naogopa sana. Najua Victor atanila walai. Nimeisha kukushikashika tu. Lakini unavutia sana, we ni mrembo. Nikabaki kimya. Akanambia mimi nishamalizana na Victor, ameniletea mzigo wangu. Kwa hiyo na wewe jiandae. Jiandae nikukabidhishe kwa watu wake. Say. Narudi tena kule kule Mungu wangu. Ujeuri uliniisha kabisa. Nikasema Maulidi samahani. Kwani huwezi kuniacha niondoke mwenyewe? Maulidi akasema hapana, siwezi. Mimi nafuata sheria zangu. Nimeshaletewa mzigo wangu na mimi nakurudisha kwa mtu wako. Victor anajua kwamba wewe upo kwangu. Kwa hiyo ukiondokea kwangu hiyo ni issue nyingine. Na Victor hatonielewa. Kwani anakutesa sana eh? Hapo anaongea huku anacheka. Nikasema hapana. Niliona nikatae tu kwa sababu sikuwa naona msaada tena kwa huyo mtu. Basi akanitoa huku akanishika mkono akanipeleka mpaka sebleni. Nikakuta kuna watu watatu. Misura migumu hata siwajui walai. Maulidi akasema jamani, mtu wenu ndo huyu. Nadhani tulichokubaliana ndo kimefanyika. Aisee, yaani nimekuwa kama bidhaa mimi, nabadilishwa tu. Basi nikachukuliwa na wale watu watatu ambao nao sikuwa na uhakika kama ni wa Victor. Lakini nilipata amani kwa sababu nilisikia njiani wanawasiliana na Victor. Nikajua hapa kweli narudishwa nyumbani. Lakini nikawa naogopa sana, maana nikawa najua huku nitaenda kueleza nini mimi. Na kweli tulielekea nyumbani kwenye kasri la huyu mshenzi. Basi nikaingizwa mpaka ndani. Nikamkuta Victor anakunywa waini zake taratibu. Aliponiona aliniangalia kwa hasira sana, na mimi niliogopa mno. Lakini hakusema na mimi chochote. Akawa bizi anaendelea kunywa tu. Mimi taratibu nikaelekea chumbani kwangu. Na baada ya muda sasa Victor akaingia ndani. Aisee, nilikuwa naogopa sana. Swali la kwanza kabisa akaniuliza amekuingilia kimwili? Yaani hilo ndio lilikuwa swali lake la kwanza. Nikasema hapana, hajafanya hivyo. Akasema sawa, amekujeruhi? Nikasema hapana. Akanisogelea akaanza kunikagua mwili wangu. Aisee, ulikuwa umevimba na kipigo cha Maulidi ile siku ya kwanza. Kuna baadhi ya sehemu za mwili wangu bado zilikuwa zina majeraha.
Akawa ananishika. Akaniuliza kakupiga au sio? Nikabaki kimya. Akaniambia mshenzi wewe, nakuuliza kakupiga? Nikasema ndio. Akanambia vua nguo nikuone chini. Sikuamini. Nikasema hajanifanya vibaya. Akaanza kunivua nguo kwa nguvu. Yaani huyu mwanaume huyu alivyonitoa nguo zote akaniingilia, eti kuona kama sikufanya hilo jambo au la. Alivyojiridhisha ndo akaniacha sasa. Akasema sawa, hajakuingilia. Kwa nini akupige? Nikabaki kimya, nikamuuliza kwani yeye na wewe mna tofauti gani? Akasema mimi nimekulipia mahari kwenu na ndugu zako wanakula pesa zangu kila leo. Vipi yeye? Amekulipia nini? Nikasema kwa hiyo umeninunua. Akanambia ya, nimekununua. Si nina pesa? Nikabaki kimya namwangalia tu. Akavuta simu. Nikajua nampigia Maulidi kwa sababu niliona jina kasave Maulidi. Na baada ya muda Maulidi akapokea. Victor akasema wewe, kwa nini umempiga Rina? Ndivyo tulivyokubaliana. Maulidi akasema shukuru hata nimempiga tu. Nilitamani sana kumfanya, nimekuheshimu tu. I say, Victor akasema Maulidi, nahisi umeachoka maisha yako. Maulidi akawa anacheka tu kwa dharau. Akasema wala huna uwezo wa kunifanya lolote lile Victor. Victor akasema okay, ngoja nione. Lakini nakuhakikishia kwamba hutomaliza siku 3. Utaenda kuwasalimia marehemu waliotangulia. I say, huyu mwanaume kwake kuua ni swala dogo sana. Maulidi akasema basi acha tulindane, na mimi nakuhakikishia kwamba hutomaliza siku 3 za uhai wako. Victor akasema sawa, ngoja tucheze hii game. Basi nikabaki namwangalia tu. Akanambia nakuacha ukae hata siku 2, utakuja kunieleza kwa nini ulijaribu kunitoroka. Nikabaki kimya. Huyo akavaa zake akasepa zake. Aisee, mwanaume ana roho mbaya huyu, sijai kuona. Nilijikokota nikaenda kuoga. Nikaja kujitupa kitandani. Nilichoka sana. Nikajikuta nimelala kwa muda mrefu sana. Yaani nilikuwa nimechoka mno. Nikaja kushtuka usiku sana, Mike ndo alikuwa anagonga mlango kuniletea chakula. Nikamkaribisha tu. Mike akaniwekea tray ya chakula mezani. Akanambia pole madam. Nikasema Mike, lakini bado sijakata tamaa. Nataka kutoroka tena humu ndani. Mike akaniambia sio sasa. Ngoja kwanza ili lipite. Lakini nimegundua kitu. Bosi anakupenda sana. Nafikiri una uwezo wa kumbadilisha. Nikasema hana anachonipendea Mike. Mike akaniambia naomba nikuache. Tutaongea muda mwingine kwa sababu hapendi niongee sana na wewe. Nikasema sawa. Basi akatoka nje akaniacha pale. Nikafunua chakula nikaanza kula taratibu mpaka nikamaliza, then nikarudi kupumzika. Nikakaa kama siku 2. Hapo kaniitia na yule nesi kaja kunitibia majeraha yangu. Nakumbuka yule nesi wakati ananisafisha akaniuliza, ulijaribu kumtoroka Victor? Pole sana. Huyu jamaa huwezi kumkimbia, labda ufe. Huyu ana watu na ana genge kubwa sana la watu. Utajisumbua sana. Alafu ana maadui wengi sana huko nje. Si umeona umetaka kumkimbia umekamatwa na maadui zake. Kuwa makini sana na huyu mwanaume. Ila unajua nini Rina? Huyu mwanaume anakupenda sana. Hivi ananipenda nini? Mbona kila mtu ananiambia kwamba ananipenda lakini sioni upendo wake? Ananipendaje mimi? Au msikilizaji, toka nimekusimulia labda umeona upendo wowote ule kwangu? Kisha nitoa mimba 6. Sasa ananipenda nini hapo mshenzi huyu? Ananipendaje labda? Basi yule nesi akaondoka zake, yaani kesho yake asubuhi sana yani. Nimelala nimeamshwa kwa kumwagiwa maji ya baridi kweli kweli. Nilistuka na muona Victor. Nilistuka sana. Nikasema Victor. Akanambia leo ndo nimekuja kukupa ile adhabu ya kujaribu kunitoroka na kunitia hasara ya pesa zangu. Aisee. Nikasema Victor nisamee. Sitorudia tena. Akatoa mkanda. Aisee, alinitandika. Alinipiga sana hii siku. Nililia sana mpaka machozi yakakauka. Alinipiga kweli kweli. Aisee, niliomba sana msaada. Nani anakuja sasa kunisaidia? Alinipiga mpaka alipoona kwamba katosheka ndo akaniacha chini nimelala. Alafu kuna watu wananiambia kwamba huyu mwanaume ananipenda mimi. Nilibaki nalia jamani.
Nikamkumbuka marehemu mama yangu, nikamkumbuka baba yangu. Nilijiona mkiwa sana. Maisha gani haya? Nafungiwa mimi. Muda wote ni kutumika tu kingono. Niliumia sana. Sikuinuka, nililala pale pale. Ila usiku niliona naumwa sana, kama homa ilipanda sana. Sikuwa sawa kabisa. Nikajivuta sana, nikasogelea drawer kwa ajili ya kuvuta dawa, lakini sikuwa na nguvu kabisa. Nikaishia kulala tu chini, machozi yananitoka. Baada ya muda nikaona mlango wangu umefunguliwa na Victor akaingia. Akaniambia unataka nini? Nikasema dawa, naumwa sana. Akanisogelea akanishika maeneo ya shingo. Akaniinua akanilaza kitandani. Alafu akanichukulia dawa. Akavuta na glasi ya maji akaninywesha. Nilimshangaa sana hii siku mimi. Nilitulia zangu kimya pale kitandani namwangalia tu. Akaniambia vipi, unajisikiaje? Kwa kweli sikumjibu. Tena nikageuza kabisa shingo yangu pembeni. Na yeye akanyamaza kimya. Nikaona eti kapanda kitandani kalala pembeni yangu. Sikutaka hata shida naye. Nikatulia kimya na hata yeye mwenyewe alitulia. Usingizi ulikuja kunipitia kabisa. Nikaota niko na mama yangu na baba yangu. Nalia nawaambia kwamba napata tabu, napata shida. Basi naona mama ananiambia kwamba nitulie na watakuja kunichukua siku moja. Nikawa nasema sitaki mama, nataka kubaki na nyie, shangazi hanipendi. Mama akaniambia naelewa, lakini sisi tunakupenda sana. Ipo siku tutakufata. Kisha nikaondoka. Mama akamshika babangu akaondoka. Mimi wakaniacha pale. Basi nikawa nalia sana. Nasema mama na baba msiniache huku, nateseka sana. Mama hapana. Hapana mama usiondoke. Nikajikuta nimesema kwa nguvu sana. Mama na baba msiniache. Kisha nikastuka. Nikaona Victor amekaa na yeye ananiangalia tu. Haraka nikainuka. Nikahisi na machozi yalikuwa yananibubujika. Nikajifuta haraka. Victor akaniangalia sana. Akaniuliza umewaota wazazi wako sio? Nikasema ndio. Akaniambia sawa, hongera sana. Kisha akalala akavuta shuka. Mimi nikakaa kwanza. Nikawa nimejikuta nimemkumbuka sana marehemu mama na babangu. Nikaanza na kulia. Aisee, nikawa nalia tu. Niliona nateseka sana. Victor akainuka kwa hasira sana. Akasema wewe unanipigia kelele. Kwani wewe peke yako ndo huna wazazi? Aisee, hata mimi sina wazazi, kwa sipendi kelele. Nikasema Victor, nipe uhuru wangu. Mimi sihitaji hii ndoa au mpaka uniue, eh? Mimi sitaki tena. Acha nikapambane na maisha yangu tu mimi kama mimi. Victor akasema sikuachi. Na ukinizingua unakufa kweli. Panda kitandani hapa na uache kelele. Hapo kanikata jicho kali sana, naanzaje kukataa? Nikajilaza taratibu nikavuta shuka. Victor akanisogelea akanikumbatia kwa nguvu. Nikamshangaa sana. Sikumuuliza wala sikumsukuma. Nikatulia kimya na yeye akatulia. Tulilala hivyo mpaka asubuhi. Yaani mpaka saa 3 asubuhi kanikumbatia tu. Mimi ndo nikajitoa kwake. Na yeye ndo akaamka. Akanambia vipi? Umeamka poa au nikuitie nesi? Nikasema niko sawa. Nenda chumbani kwako sasa. Akaniambia kwani hapa pia si chumbani kwangu au? Au unataka kunipangia pa kuishi kwenye nyumba yangu? Likanishuka. Nikabaki kimya. Akaniambia leo sitoki, nataka kuwa na wewe tu. Nikasema mimi naumwa na leo nipo kwenye siku zangu nahisi. Akaniambia oh, kumbe. Basi sawa. Akainuka akatoka chumbani kwangu na mimi nikaingia bafuni kuoga. Ni kweli nilikuwa nimeingia kwenye siku zangu. Nikatoa pedi nikavaa na dera langu zuri. Kisha sasa ndo nikatoka kupata breakfast. Nikakuta Mike ndo anaandaa. Basi nikamsalimia vizuri akaitikia, akanikaribisha. Na muda huo Victor akaja sasa. Naye akakaa pembeni yangu tukaanza kula. Nilikuwa kimya. Yaani nilikuwa siongei chochote, nilikuwa na mawazo sana juu ya maisha yangu. Basi tu. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza kunyanyuka mezani. Nilikuwa nishashiba. Nikanyanyuka nikamwacha Victor anakula. Nijisikia tu kuwasha TV niangalie tu, angalau hata ya dunia. Yaani ile nawasha tu TV nakutana na taarifa ya habari. Eti mfanyabiashara mkubwa wa hapa Moro Bwana Maulidi amevamiwa na amepigwa risasi tatu za kichwa. Nyie, nilistuka sana mimi. Nikajua huyu ni Victor. Aisee, Victor ni mshenzi sana. Muda huo huo nashangaa pale Victor akaja. Akaniuliza vipi? Nikasema Victor, kwa nini unaua? Akaniuliza kuua nini? Nikasema kwa nini umemuua Maulidi? Akasema oh, kumbe kafa. Nikaona na yeye kaweka umakini kwenye ile taarifa ya habari. Kisha akasema ni kweli mimi huwa naua, ila huyu sijamuua mimi. Ana maadui wengi pia. Nikamwangalia kisha nikanyanyuka kwa hasira sana. Sikutamani hata kukaa naye. Nikajikuta tu namchukia kweli, kwa sababu hata mimi mwenyewe maisha yangu nikajua yako hatarini walai. Mwanaume gani huyu? Nikaingia chumbani kwangu. Naona Victor kaja. Akasema nini sasa? Waniona muuaji sio? Si nimekuelekeza kwamba sio mimi? Nikasema wewe hebu niache bwana. Kwa nani asiyekujua kama wewe ni muuaji? Si ulisema kwamba hatachukua siku 3. Mbona leo kafa? Sikupendi sana. Victor akasema sawa. Kwa hiyo ulimpenda huyo kijana au sio? Au unampenda Mike? Sasa yametokea wapi tena haya? Nikabaki tu kimya. Akanisogelea akaniambia Rina, sijafanya hivyo. Nikasema sawa, niache mwenyewe basi. Akasema sitaki, nataka kuwa na wewe hapa muda huu. Nikabaki kimya. Akanambia nataka mapenzi. Nikasema lakini bado nipo kwenye siku zangu. Akanambia nipe hivyo hivyo. Nikasema mbona unakuwa hivyo wewe? Mbona huna hata huruma? Mimi sitaki. Akasema okay. Sasa siombi tena, nakutaka kitandani. Yaani sipo sawa mentally. Nawaza kipigo cha yule kaka. Yeye ajali anataka tendo. Nikaona anavua nguo zake, yaani akabaki kama alivyozaliwa. Afu akanisogelea. Akanibana akaanza kunivua nguo zangu. Sasa mnadhani naweza hata kumsukuma huyu? Nikatulia tu. Akanipeleka mpaka kitandani, akanitumia mpaka alivyoridhika yeye. Alivyomaliza sasa, akaniambia kwa hiyo unanidanganya sio? Wewe si umeniambia kwamba upo kwenye siku zako. Mbona hakuna kitu? Wewe unanidanganya mimi? Nikabaki kimya. Nyie, akanivaa akaanza kunipiga. Aisee, huyu mwanaume ni hazoeleki. Ananitumia hapo dakika 2 ananipiga. Yaani mapenzi kwake hayajawahi kumfanya kuwa kiunganishi kizuri. Aisee, alinidunda kweli kweli. Nilibaki kulia tu. Akaniambia sasa naona una ukaribu sana na huyu Mike, utamponza. Sio Maulidi tu. Nikasema mpumbavu wewe, ipo siku nitakuua kwa mikono yangu mbwa wewe. Aisee, alikuwa akishafika mlangoni, lakini alinigeukia. Ili anageuka tu, kulikuwa na taa ya udongo mezani. Niliingoa nikamrushia. Nilimlenga ya kichwa yani. Lakini akaikwepa, ikamparuza maeneo ya begani na alikuwa amevaa singlet. Nikaona mpaka damu. Hii siku na mimi nilikataa unyonge. Aisee, akanirudia akanikamata. Akanipiga ngumi ambazo siwezi kuambia. Yaani nilichokoza moto. Nilipigwa mpaka nilikata moto. Basi nilikuja kushtuka kesho yake mchana. Amekaa karibu yangu afu ameushika mkono wangu. Yaani nilivyomuona yeye ndo kanishika mkono. Nikauvuta mkono wangu kwa nguvu sana. Akanambia, "Ah, umeamka vipi?" Nikamwambia hebu niache huko. Ulitaka kuniua sio? Mpumbavu wewe. Akanambia nani mpumbavu? Hivi unaanzaje kunitusi? Aisee, akataka kuniwasha kibao. Nikaziba sura yangu. Ila nesi ndo alimzuia kwa sababu ndo alikuwa anaingia. Akasema please Victor, usimpige. Si unajua kama anaumwa huyu. Ameshateseka vya kutosha. Si ulikuwa unaomba asife mkeo? Please usimpige. Victor akasema kwa nini ananitukana? Nawezaje kuvumilia dharau zake mimi? Basi nikabaki nalia tu. Nesi akasema please Victor, toka kwanza nje, acha nimhudumie kwanza. Victor akaniangalia jicho kali sana. Akaniambia utaniambia ni kwa nini unaniita mimi mpumbavu. Kisha akatoka ndani. Yule nesi akanisogelea. Akaniambia vipi unaendeleaje? Nikamwambia mimi niko sawa. Akaanza kunitibia tibia pale. Mimi nilikuwa kimya. Nesi akaniambia Rina, unajua inabidi uelewe kwamba unaishi na mwanaume wa aina gani.
Kisha jua jinsi ya kuishi naye, kuwa makini sana. Ila anakupenda sana. Nimeshangaa anataka kukupiga tena, wakati alikuwa anajutia sana kwa kukupiga jamani. Yaani sana. Nikasema wewe nesi pia ni mnafiki sana. Hebu fanya kazi yako uendelee. Yule nesi akaniangalia tu, akaniambia sawa, ugua pole. Kisha huyo akanywa vilivyokuwa vya kwake akaniacha pale. Baada ya muda sasa nikaona Victor anaingia na tray ya chakula. Akaweka pembeni. Akaniambia njoo ule sasa. Nikasema sitaki kula, niache. Akaniambia kwa nini usile? Hujala tangu jana. Nikasema kwani unajali lolote kuhusu mimi? We mjinga nini? Hebu niache. Nimechoka kunyanyasika na wewe na nitakuua na kuambia mpumbavu wewe. Aisee, Victor akaniangalia. Akaniambia ushamaliza matusi? Njoo ule. Nikasema sitaki kula. Nataka uhuru wa maisha yangu, full stop. Mjinga wewe. Akaniambia nitakupiga mpaka nikuue. Usinitukane tena mjinga wewe. Unanielewa? Hapo alifoka kweli kweli. Nikanyamaza. Akaniambia njoo ule. Nikainuka kwa hasira. Kwanza nikasukuma lile tray likaanguka na chakula chote kikamwagika na vyombo vikapasuka. Victor akaniangalia sana kwa hasira. Akaniambia katika kitu ambacho nakichukia kwenye maisha yangu ni kumwaga chakula. Aisee, hautokula wiki nzima. Baada ya kusema vile akatoka. Baada ya muda akaja Bige kwa ajili ya kusafisha pale. Kisha akaondoka. Huyu Bige mimi nilikuwa sijamzoea sana kama Mike. Na ndio huyu hata napiga naye story, lakini huyu hapana. Basi nikajifungia zangu ndani nikapumzika tu. Sikutaka usumbufu na mtu yoyote yule. Nyie, usiku sasa njaa iliniuma vibaya sana. Ile nafungua mlango, hey, haufunguki. Kanifungia kwa ndani yani. Mimi nikarudi tu kukaa kitandani. Mbona nililala njaa hii siku msikilizaji? Nililala njaa. Asubuhi niliamka na njaa kinoma. Aisee, mpaka nilikikumbuka kile chakula nilichokimwaga jana. Hii siku ndo nilijua maana ya njaa. Kama masiara nilikatisha siku 3 sijala, alafu hakuna anayekuja chumbani kwangu angalau hata kuniulizia. Jamani, adui yako muombee njaa. Nikajikuta napiga mlango kwa nguvu huku naomba wanifungulie, lakini wapi? Niliteseka sana. Usiku hakulaliki walai. Nyie haya maisha acheni kabisa. Njaa inauma kweli kweli. Siku ya 4 asubuhi sasa niko hoi, njaa inaniuma vibaya sana. Ndo Victor kaingia chumbani kwangu. Kapiga suti yake kali kabisa. Nahisi alikuwa anatoka. Aisee, nilivyomwona nilimfuata na tambaa. Nikamwambia Victor, nisamee, njaa inaniuma sana Victor. Msikilizaji, hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu ya Binti Marina. Tukutane katika sehemu ya pili kwa sababu leo sina la ziada mpaka hapa. Lakini pia naomba nikuambie kwamba simulizi yetu ya Pamela itaendelea. Kuna changamoto tu imetokea hapo kati kwamba mwandishi alikuwa hajaimalizia, lakini ipo njiani inakuja soon. Mwandishi wa simulizi hii ni Habiba Mara Moja. Na msikilizaji, naomba tuendelee kukuomba kwamba tuendelee kusapotiana. Saidia kusubscribe hapo kama bado hujasubscribe, lakini pia kushare, kulike, kucomment, vyote hivyo ni muhimu sana kwangu.